Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka Ijumaa ya leo ilikuwa awe katika mimbari hii Sheikh Ali Bahero, Allah muhifadhi, lakini kwa sababu sisi twataka na hakuna linalokuwa isipokuwa lile Mungu atakalolitaka. Fanahnu nurid wallahu yurid wala yakunu illa ma yuriduhu Allah, fa in sallamna lahu al-amra fima yuriduhu yakfina fima nuriduhu, wa in lam nusallim lahu al-amra fima yuriduhu yut'ibuna fima nuriduhu wala yakunu illa ma yuriduhu, wa amruhu ba'da al-kafi wan-nun yaqulu kun fayakunu ma yuridu. Sisi twataka na yeye wataka. Tunachotaka sisi ni kwa faida yetu, na anachokitaka yeye kwetu sisi pia ni kwa faida yetu, si kwa faida yake. Ili tupate tunachokitaka tutekeleze anayoyataka Allah. Ama tukienda kinyume hadhuriki Allah isipokuwa tutadhurika sisi, na kitakuwa anachokitaka yeye, na yeye ni kusema tu kun, kuwa, na kinakuwa anachokitaka. Sheikh Ali Bahero ilikuwa awe hapa leo, na mimi nimekuja kuweza, siwezi sema nitaziba nafasi yake, lakini nasema itakuwa ni kiraka sehemu imeraruka, nitajalizia tu. Kwa kuwa Sheikh amekosekana, imenibidi mimi nije, lakini kwa kuwa hii nafasi si yangu, hata nikijitanua vipi sitatoshea. Siku zote ikiwa mahali sipako, ukiketi mahali pale maadamu sipako, imma utafinyika au imma hautatosheka. Na mimi sina shaka ya kuwa lau angekuwa yeye mungepata mengi mazuri kutoka kwake, na mimi kwangu siseme hamtakosa mazuri, lakini mutapata mazuri japo machache. Ndugu Waislamu, bila shaka tuishi katika ulimwengu ambao kwamba hakuna yoyote hana adui. Kila mmoja yuko na adui, na si Muislamu tu yuko na adui, pamoja na kuwa maadui wa Waislamu ni wengi kushinda maadui wa watu wengine. Tunaishi kila mmoja yuko na adui wake, na kila mmoja yataka kupambana na adui. Ila tunataka kuambieni hawa maadui wametofautiana. Kuna adui anayekuwa adui wako kwa muda fulani, baadaye anabadilika anakuwa ni kipenzi chako. Na hii ndio inadhihirisha udhalilifu na uduni wa hii dunia, kwa kuwa adui wako wa jana huenda akawa kipenzi wako wa kesho, na kipenzi wako wa jana huenda akawa adui wako kesho. Lakini kuna adui aina ya pili, adui ambao kwamba daima dawama, kuzaliwa kwako hadi kufa kwako, yeye hakuna namna atabadilika awe kipenzi chako, atabakia tu kuwa ni adui wako. Tunasema ya kuwa shujaa ni atakayepambana na adui wake kwa namna moja au nyingine, lakini shujaa wa kweli kweli ni yule ambaye kwamba atamfanya adui wake jana awe kipenzi chake leo. Ni yule ambaye kwamba atamfanya anayemchukia ajutie kwa nini amemchukia. Huyu ndo shujaa wa kweli. Na siku zote kupigana na adui kwa silaha huenda mkamwaga damu watu wengi, lakini kupigana na adui kisaikolojia hakuna atakayeumia, na yule ambaye kwamba ni muovu atabadilika awe mzuri. Leo vijana wengi wameharibika. Ukiona vijana kila mmoja watembea na suruali utafikiri amejiharia na yokwambia ni swaga. Ukiona alivyonyoa utadhania njogoo, kumbe ni mtoto wako amenyoa na pesa wewe umempatia. Ukiona mavazi tunaovaa, ukiona mwenendo tunaoenda, ukimuuliza mtu atakwambia hii ni swaga ya Lil Wayne. Ukimuuliza mtu atakwambia hii ni ya Michael Jackson, nimeiba kwake. Kwa nini vijana wa Kiislamu waliobeba majina ya Kiislamu wameweza kuwaiga wasiokuwa Waislamu?
Je, waliweza kushikiwa silaha wakaambiwa lazima mtuige sisi? Je, wameweza kulazimishwa kwa namna yoyote ile? La, wamepigwa kisaikolojia wakaweza kubakia na dini ya Kiislamu kama bodi katika gari, lakini bodi ni ya Subaru, lakini engine ukija kuangalia ni ya Probox. Yani sisi tumebakia bodi yetu ni Waislamu, majina yetu ni Waislamu, lakini tabia zetu si za Kiislamu, kwa kuwa tushapigwa kisaikolojia, tushapigwa kwa njia ambayo kwamba hatuielewi. Na vijana wengi wa zama hizi au vijana wengi wa sasa, Masha Allah, utaona wapenda dini, utaona watakupigana na maadui wa Allah, lakini kwa mtizamo wao mfupi na uelewa wao mchache, wameelewa maadui wa Allah ni wale ambao kwamba si Waislamu, na wakaelewa njia ya kupigwa maadui wa Allah ni kuwapiga kwa silaha tu peke yake. Wakasahau ya kuwa kitu muhimu ambacho kwamba Allah anakipenda zaidi ni wewe kumfanya adui wako kuwa kipenzi chako. Ndio ukaona Mtume Muhammad akaambiwa, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Jiziwie ama ondosha baya kwa zuri, itapelekea yule ambao kwamba ni adui wako kuwa kipenzi chako mwenye kukuhami. Siku zote mtu akikufanyia mabaya ukamlipa mabaya kwa uzuri, hilo linakuwa ni pigo katika moyo wake, lakini ukimlipa mabaya kwa silaha itakuwa ni pigo katika kiwiliwili chake. Na kitu muhimu mtu yafaa athirike nacho ni moyo kabla ya mwili, kwa kuwa mwili hauathiriki ikiwa moyo haujaathirika. Ndio ukaona mara nyingi tunanasihiana, lakini tunabakia tu tukisikiliza na mwisho hatufuati yale tuliyoyasikiliza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sitaki kuongea adui ambao kwamba ni kafiri ama sio Muislamu. La, sitaki kuongelea adui huyo. Kuna adui huyo ambaye kwamba ni kafiri si Muislamu, yuweza patikana baadhi ya sehemu na sehemu zingine asipatikane. Waweza sema sehemu fulani watamu ni Waislamu peke yake. Hakuna huyo adui ambao kwamba aitwa kafiri au ambao kwamba si dini yako. Na adui huyo ambao kwamba ni kafiri hapigwi kwa maisha yote. Na kusudia kumpiga kisilaha, umpige kila wakati. Hata masahaba radhiallahu anhum hawakupigana jihad 24/7, walipigana wakati tofauti, wakati maalum peke yake. Na hawakupigana tu na makafiri, bal walipigana si kwa silaha tu, bal mpaka kwa tabia. Ndo maana wengi hawajabadilishwa kwa upanga, bali walibadilishwa kitabia. Lakini Waislamu tutawabadilisha vipi kitabia wakati sisi ndo tuwaongoza kwa tabia mbaya? Hakuna njia watakavyobadilika. Adui huyo sina haja naye mimi. Nataka tuongelee adui ambao kwamba yuko na sisi daima dawama, adui ambaye